Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na kipekee naibu msajili wa vyama vya siasa, msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Lakini pamoja na kumlaani yeye na kulilaani jeshi la polisi, sio wenyewe walioratibu jambo hili. Jambo hili lina ufahamu wa kina wa serikali nzima ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hao wawili wamekuwa viherehere wa kwenda mbele kuiumiza Chadema, kuwaumiza Watanzania wasio na hatia. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Walijikabidhi. Hawa watu hawakutosha. Viongozi wa jeshi wanawaingiza raia nyuma ya kichochoro kwenye giza kuwaumiza. How? Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Tunaendelea kupata ripoti mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa wale ambao bado wako katika matibabu kwenye hatua mbalimbali. Maadhimisho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi. Press conference kama ya leo unaweza kuniambia Mbowe usifanye press conference leo, fanya kesho, ukafanya kesho. Lakini siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa Chadema kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Watoe ushahidi kama tuna intelijensia kwenye nchi hii. Ni nini kilipangwa kufanya na Chadema? Alikipanga nani? Akakipangia wapi? Mkutano, maadhimisho yanafanyika kwenye viwanja vya hadhara na wananchi wote wanaalikwa, wakiwemo polisi, wakiwemo usalama wa taifa. Kweli nguvu yote iliyotumika ni ya kawaida tu? Sio, tunasema hapana. Na huyo Awadhi, kauli alizokuwa anatumia dhidi ya viongozi wetu hawa wawili, japo jambo hili wameliratibu wote kuanzia rais, hawa wawili lazima tuwachukulie hatua za kisheria. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia, mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema wanayaona, wanashindwa kusema kwa ajili ya kuogopa kesho yao. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane Kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisty Nyahoza. Kama Sisty Nyahoza tunamburuza mahakamani kama Sisty Nyahoza, tutamburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi. Na nawakumbusha tu kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamuona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara, chama hiki kimefanya mikutano nchi nzima, maandamano makubwa nchi nzima. Uongo kweli jamani? Hatujawahi kumdhuru mtu yoyote, hatujawahi kuharibu mali ya mtu yoyote. Hiki sio chama cha kigaidi, ni chama cha Watanzania.